Natamani kupanda kule juu ambako kumetengeneza kitu kama daraja ili tuweze kuona jinsi ambavyo hali ilivyo, lakini pia tuzungumze na wenyeji wengine wa hapa ambao watatueleza historia ya hapa. Hapa palikuwa na kitu gani kabla ya haya mafuriko kutokea. Kama ambavyo unaona maji ni mengi, inahitaji umakini kidogo kuvuka hapa.
Hapa kama una buti unapita. Haina shida. Kama una buti hapo unapita.
Naambiwa kama nina buti naweza kupita.
Unapita. Wewe pita tu. Sio wasiwasi hapa. Hapa hamna shida.
Nisije nikageuka.
Japo unaambia usidharau maji hata kama ni madogo.
Nasema usidharau maji. Sasa kama ambavyo unaona hapa nilipo ni juu ya mlima ambao umetengenezwa kama daraja, ambapo tukiwa kule chini tulikuwa tunaona chini kuna mawe mengi sana. Kwa hiyo hapa nizungumze na mzee wangu hapa. Habari?
Nzuri.
Poleni sana.
Hapa ni maeneo ya sokoni unavyoona. Hebu pisha kidogo. Hapa ni maeneo ya sokoni, soko letu. Mfereji wa huu maji ulikuwa pale ng'ambo pale, unateremka kwenda hivi. Hapa ni maji ilizidiwa ikafeli, na hapa kulikuwa na nyumba. Si unaona ukuta hapa. Kuna nyumba za hapa.
Yaani kwamba hapa tuliposimama kulikuwa na nyumba.
Hapa tulikosimama kuna nyumba. Paka pale, paka kwenye mawe pale kuna nyumba. Mfereji la korongo iko kwenye, kulikuwa na nyumba kama matatu hivi.
Kwa kimsingi hapa kulikuwa na nyumba ngapi?
Sasa hazijulikani watu wako wapi, na kweli wengine wapo lakini wengine hawajulikani. Hapa ilikuwa ofisi, watu walikuwa wanashona nguo hapa, cherehani nyingi zimesombwa na maji. Mimi kwangu ni hapo juu, zililetwa ng'ombe kutoka juu, nyingine na maiti nyingine ikatupa nyuma ya nyumba, na hiyo gari ikaletwa pale, ni kanisa la KKT. Kanisa la KKT, ile gari ikaletwa kwanza na maji ikapigwa pembeni ikatoka nje, baadaye akaongezeka maji akachukua yakaenda kupiga hapa maji. Hii gari ni jirani yangu hapa. Mimi ya kwangu haijachukuliwa na maji, ilikuwa mbele ya nyumba mbali na korongo. Haijachukuliwa gari.
Okay. Wewe ni mzee wa hapa.
Ndio.
Na kwenye mazungumzo yetu ya awali umeniambia wewe ni askari polisi mstaafu.
Mstaafu.
Ina maana una zaidi ya miaka 60 kama umestaafu.
Mimi nimestaafu nikiwa na nilistaafu 2021. Ndio.
Okay.
Mimi umri wangu na miaka 60. Mimi ni mzaliwa forest kule juu, hata jana nimeenda kule juu. Ndio.
Okay, kule juu ulipoenda umekutana na kitu gani?
Kule juu nimeenda ni kama nilifika kwenye chanzo cha maji ambayo ni bomba letu ambayo inaleta hapa maji mjini. Kutoka kwenye forest kuna umbali sana. Nikafika pale nikaona ile chanzo cha la maji, ile intake ya maji imeng'olewa, hamna. Mabomba yote imetupwa kwenye forest, mabomba makubwa. Kuna bomba kubwa, kuna bomba ndogo, ile ya chuma ya kampuni inaitwa DMDD na hii ya kawaida, hii bomba kubwa. Yote mabomba yale yamefukuliwa. Lakini nilipofika pale forest kwenye ile intake ya kule juu sasa ni mbali. Nilikuwa nia yangu nataka niende huku juu. Maana korongo kwa jana ilikuwa inapitika, unakanyaga pembeni, lakini ni mawe mawe unakanyaga unapita. Nilikuwa na timu yangu naenda kule. Nilipofika kwenye intake kule juu nikawakuta watu wa msitu kule juu. Wao nayo wamepanda kule juu. Wakasema, mzee, huku wewe ni wa wapi? Nikasema mimi ni mzaliwa wa hapa kijijini, lakini kwa sasa hivi nakaa mjini. Ila huku juu na mashamba, na juzi nimepita na gari hapa nimeenda kuotesha. Lakini hali kama hii haijawahi kutokea. Wakaniambia, mzee bwana, msiende zaidi ya hapo, twendeni turudi mjini. Msile tukaleta matatizo mengine tukarudi mjini. Lakini kule Korongoni helikopta mbili zilikuja kweli, ilikuja mpaka Korongoni ikaingia mpaka kule ndani, lakini wao wanajua wameona kitu gani kwa kule juu. Mimi ndani kabisa kwenye korongo sio rahisi kufika, ndio mnirudishwa. Ile helikopta ikapiga hivi ikazunguka Gendabi kwenye athirika wengine.
Okay, sawa. Tumeona athari ambazo zimetokea, athari ni kubwa sana. Lakini wewe ni mwenyeji wa hapa kama unavyosema, una zaidi ya miaka 60 na umezaliwa hapa, umekuwa ukiishi hapa na wewe ni askari mstaafu.
Nimezaliwa hapa.
Labda kwenye uchunguzi wako tu mdogo ambao umekuwa ukifuatilia, unaambiwa ama umebaini ni labda ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimesababisha haya?
Mimi naona hii kwa historia ya babu zetu. Wanasema baba yangu mimi babu yangu sijamkuta. Baba yangu alifariki 1962, lakini babu yangu sijamkuta. Baba yangu katika historia hii kitu haijawahi kutokea. Ila hili korongo letu la mto Himit katika mlima huu wa Hanang, mto mkubwa ni huu wa Himit ambaye inafuatilia ile ya Dumanang, ile ya Gendabi kule inafuatilia, lakini hii ndio kubwa kabisa. Hii ndio inayoleta maji huku chini, lakini wakati wa zamani ilikuwa inaleta maji huku chini mpaka kule. Sasa hivi ukienda milimani kule chini kumejaa maji. Maji yametambaa kwenye mashamba ya watu, imejaa, umefuata mkondo wake, maji yamejaa kule. Lakini miaka ya nyuma mimi nimesoma Jerudomu shuleni kuita hapa juu hapa karibu na kwa mbunge wetu wa zamani Merinago. Ila pale shuleni sisi tunakaa ng'ambo, tunavuka ng'ambo, lakini korongo hili zamani kweli inajaa maji. Inajaa maji, sehemu ya kupita ni shida kidogo kwa watu wa ng'ambo na kule. Inajaa lakini haijafeli kama hivi. Lakini baadaye wazazi wetu wakachimba mfereji kutoka kule juu, wakagawa huu mto kwa katisha hivi, wakapeleka kule mbele. Kuna bonde moja hapa mbele, iligawa mara mbili ili kupunguza ile nguvu ya maji.
Lakini ile kwa makazi ya watu hapa mjini nyumba zilikuwa hamna. Kuna nyumba moja ya kwanza hata lilalaga Nyerere miaka 60 na kitu. Kuna nyumba ya kwanza hapa mjini nyumba ilikuwa hamna. Kuna nyumba Barbegi moja huku kwetu ni chifu. Kuna nyumba hapa ya zamani kabisa. Ile nyumba hapo mjini kulikuwa hamna nyumba. Ni hapa tu. Baadaye wakaja Wasomali fulani wafanya biashara hapa. Ule mfereji wa pale kwa sasa hivi kwa makazi ya watu imeoteshwa miti na migomba ya ndizi. Kwa hiyo maji yakawa hapiti kule. Kwa hiyo ni maji yanafuata korongo kubwa. Sasa pale juu karibu na kwa mbunge wetu kwa juu ambaye kuna madhara kabisa ilitokea watu. Ilianzia pale kwa juu hamna shida. Ilitokea madhara ambayo nimefungulia watu wanne na mtoto mpaka sasa hivi hajulikani. Kwa jana mimi jioni ile niliacha wanajeshi pale juu. Pale ndio ukafeli maji yakaenda hivi. Wewe hapa unaangalia hapa ni kama hapa kuna unafuu mimi naona. Kule juu yani ni kijiji kizima imetoka hapa mpaka kule umevagiliwa kwenda hivi, umezoelewa kwenda hivi.
Kwa hiyo kwa maelezo yako mengi ulionipa, chanzo ni kuzibwa kwa njia ya maji.
Njia ya maji. Ila kitu kingine kwa historia ya babu zetu wanasema zamani huu mlima, mimi nimepandaga kule mlimani mpaka kule juu. Wanasema zamani kule mlima huu ulikuwa na volcano ulilipuka, baadaye ile volcano ambayo imekufa. Sasa kwa kule milimani sisi tunachungaga kule, hata miti miaka ya nyuma tunakataga korongoni kule. Ni inasadikiwa mvua mdogo mdogo imepiga kule milimani kule, udongo ule kwa lainika kwa didimika, ndio huu unaoona ukadidimika. Na ukifika karibu na forest kule ukaangalia juu, ukuta umeachia kunakotoka maji. Kwa kule kwetu kule juu, historia ya kule juu maji korongo letu limekaa huku, ndio sisi tunakaa kule. Limekaa korongo limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi, limekaa hivi. Sisi tunachungaga ng'ombe huku mpaka huku. Hii ni maji, mifereji midogo midogo ya maji, mito midogo midogo inainga kwenye mto kubwa ndio inakuja huku. Sasa nilipoona, nilipofika, nilipokaribia huku, ni kama hii gema imeachia, imeleta huku. Baadaye ilipokuja hapa ndio ikafagia kwenda chini, utafikiri watu wamelima forest kwenda juu. Imeachia, hii imeachia kwenda chini, ni udongo huku limomonyoka uliachia. Ukawa unakuja huku mjini. Kwa huku kijijini maji yakawa ni mengi yakafeli.